Mabweni matatu umejengwa milioni 400 na ngapi?
450.
Na wakati sisi tulitoa maelekezo bweni moja ilijengwa shilingi ngapi, mkurugenzi?
Shilingi 75.
79 point almost milioni 80 ndio maelekezo yetu. Wewe ilikuwaje ukajenga kwa 150 bweni moja? Na wakati hapa hapa halmashauri hapa hakuna majengo ambayo tumejenga kwa milioni 80. Yapo. Tumejenga hapa halmashauri. Wewe ulikuwaje ukajenga kwa milioni 150 bweni moja?
Mheshimiwa Katibu, Naibu Katibu Mkuu, ile BOQ ambayo iliandaliwa na mhandisi ilikuwa ni milioni 100.
Ulipewa maelekezo kupewa wakati unaletewa hizi fedha.
Tulipewa maelekezo,
Na ilitaja shilingi ngapi bweni moja?
bweni moja ilikuwa ni milioni 79.
Sasa kwa nini ulienda kujenga milioni 150? Kwa kibali ulikitoa wapi? Yaani hapa tuongelee mambo ya BOQ, ni kwamba hapa halmashauri hii ya manispaa tumejenga kwa fedha hizo milioni 80 bweni moja. Wewe umekuwaje umeenda kujenga milioni 150? Lakini pia nimepata barua yako unataka milioni 345. Hivi mkurugenzi unafahamu hiyo milioni 345 iliyoombwa?
Mimi kwa kweli sifahamu mpaka pale ile wataalamu walipowatuma wakaja hapa. Nilikuwa
Wewe ufahamu kama huyu bwana aliomba milioni 345?
sikufahamu,
Mara hiyo unafahamu?
sikujua.
Kwa sababu sisi tumepokea barua kutoka kwa shule inataka milioni 345 ya kukamilisha ukarabati. RIO ufahamu, kwa maana sekretariat ya mkoa ifahamu, wala mkurugenzi ufahamu. Wewe mzee, huu shujaa uliutoa wapi?
Mheshimiwa Naibu Katibu, sisi tulikuwa kwenye mwongozo wa force account tulielekezwa kwamba tunapofika hatua ya mradi tuandike taarifa TAMISEMI, na
Kupitia kwa au utaki kupitia?
ilikuwa kutoa nakala kwa mkurugenzi wa manispaa. Sasa tulipofikia hatua hiyo tukaona, tukashauriwa na wakaguzi wa TAMISEMI walipofika hapa kwamba kama hamjakamilisha baadhi ya miradi na haya mabweni yamebaki bila kukarabatiwa, ni bora muandike taarifa.
Hebu nataka genesis ya kubadilisha, si ulitoa kibali ofisi ya Rais TAMISEMI?
Ndio mkuu.
RIO ulitoa DO ulitoa kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI
Na barua ya katibu mkuu TAMISEMI ambayo ilikwenda kwa rasi na rasi akamwandikia mkurugenzi, na sisi tuliishusha shuleni kwa maelekezo hayo ya milioni 238 kwa mabweni yote matatu.
ya kubadilisha? Ndio.
Fundi yule wa Mzinga tulikubaliana na yeye afanye nini, ukarabati kwa milioni 210. Baada ya kutolewa yale mabweni matatu milioni 238, yeye tukampunguzia milioni 60. Kwa hiyo ina maana zile milioni 60 initially zilitakiwa ziwe ziende huku zikafanye kazi. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni milioni 200 kama na 98 ya hayo mabweni matatu ama na shughuli zingine. Maana yake huku angeendelea kufanya shughuli zingine. Sasa vifaa vile vyote vilivyonunuliwa, na bahati mbaya mwalimu wangu hakusema hata juzi, mpaka tumefika hapa tumegundua kuna vifaa vipo vya milioni 21. Baada ya mimi kuunda ile kamati na baada ya ile barua kufika TAMISEMI, na alileta mafundi mwanzoni tu bila na mkataba wowote. Walivyokuja wale mafundi, nikamwambia umeingiaje hao mafundi? Mimi natoka safari nikakuta yani wanapaka rangi bila hata kufanya nini, hata kufanya ile nani, kusugua. Wanapaka. Tukamwambia hawa hawafai, kwanza hawana mkataba, ndio maana tukatafuta. Lakini alikuwa ameshanunua vifaa vingi, ameshavileta. Sasa na mimi ndio maana nahisi kwamba yawezekana sasa hiyo yote anayosema ni kwa ajili ya nani, ya mabweni. Hapana, ni kwa sababu alileta vifaa vingi na ambavyo havikuagizwa hata na mhandisi.
Kwa maelekezo yangu ni kwamba sitaki kumuonea mtu, si ndio? Kulingana na sheria, kanuni na taratibu, nataka special audit hapa. Sawa? Nawapa chance ya mwisho. Mkoa fanyeni special audit. Nataka hiyo site na mimi special audit yetu ijielekeze kwenye gharama. Si ndio? Gharama zilizotumika ifanyike special audit ya vocha kwa vocha, taratibu kwa taratibu, kwamba gharama zilizotumika tumefikaje kujenga bweni kwa shilingi milioni 150 badala ya 80, na iende kwenye gharama zote. Na Hiyo niipate ndani ya wiki mbili na tunaweza kuipata ndani ya wiki mbili. Mkurugenzi, niletee taarifa yako ya kamati. Kamilisha taarifa yako ulikuwa unaandaa ya kamati, ifilete. Na muwe objective. Mnapokuja kufanya hii special audit muwe objective, si ndio? Kwamba ni nini kilitakiwa kifanyike, ni nini, kwa nini umefika gharama hii. Na hiyo gharama haina justification. Nielewe kwanza, yani hatuji kujustify milioni 150. Tunakuja kujustify kwa nini tumefika milioni 150. Isije kuwa mkaja mkaanza kuniharibia sijui hii sehemu ilikuwa imepanda kidogo kwa hiyo imefika. Mimi nimetoa kibali cha kwanza. Swali la kwanza, kwa nini iliamuliwa kujenga bweni kwa milioni 150 wakati kibali chetu ni milioni 79.9? Kwa maana milioni 80. Baada ya hapo mtatuletea sisi, tutafanya maamuzi. Sawa bwana. Nasubiri taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri, kamati yake maalum atatuletea. Secretariat ifanye special audit kwenye gharama za mabweni, kwa sababu hapa nataka mimi yale miundombinu ambayo haijakamilika, na tunaongelea miwili, jiko vikamilishwe, lakini nafahamu hela hii humu imo. Sawa bwana, hayo ndio maelekezo yangu.